Kama mnavyojua, shirika la viwango lilipewa jukumu la kuanza kazi ya uwekaji vinasaba katika mafuta ya petroli, dizeli pamoja na mafuta ya taa na serikali tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2021. TBS ilijitathmini na kujipanga kuwa na vitendea kazi, na mpaka kufikia tarehe 28 mwezi wa 4 tulianza zoezi zima la kuweka vinasaba kwenye mafuta hayo niliyoyataja. Tulianza na maghala manne kwa Dar es Salaam, ilikuwa ni ghala la Oilcom, GBP, Camel Oil pamoja na Oryx, na kufikia tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021 tayari tulikuwa tumekava madepo yote yaliyoko Dar es Salaam, madepo 19 pamoja na madepo matatu yaliyoko mkoani, yakiwa ni mawili kutoka Mtwara na depo moja kutoka Tanga. Kazi hiyo tunaifanya kwa ufanisi mpaka kufikia siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 6 tayari TBS tulikuwa tumeweka vinasaba katika lita milioni 464 215 825. Na shughuli ya kuweka vinasaba gharama yake ni kwa lita moja ni shilingi 14. Sasa kwa lita hizo nilizozitaja 464 milioni 215 825, ukizidisha mara 14 ambayo ni bei ya hicho kinasaba au huduma hiyo, tayari shirika la viwango limeingiza shilingi takribani bilioni 6.5, na pesa hiyo inaingia moja kwa moja kwa serikali, maana inalipwa kwa control number. Kwa serikali kupitia kazi hii na shirika la viwango likiwa ndio wakala wake, tayari shilingi bilioni 6.5 imeingia, ambacho ni takribani kipindi cha miezi miwili kasoro, maana ikifika tarehe 28 mwezi huu wa 6 ndio inafika miezi miwili kamili. Shughuli hii inafanyikaje? Shughuli ya kuweka vinasaba katika mafuta inawekwa katika maghala yanayopokea mafuta bandarini, ambayo nimesema kwa Dar es Salaam kuna maghala 19 tulivyokabidhiwa na EWURA, na mikoani kuna maghala matatu kama tulivyokabidhiwa na EWURA. Lakini pia kuna maghala mawili yameongezeka kwa Dar es Salaam, likiwa ni ghala la Malawi Cargo Company Limited, kwa hiyo inafanya idadi kuwa 20 kwa Dar es Salaam, na ghala lingine la Tipa, ambalo kwa Tipa hili tunajua kwamba Tipa ni wana reserves za serikali. Kwa hiyo Tipa wana mafuta ya makampuni mengi sana, tayari wameweza kutengeneza na wenyewe ghala na wameanza kuweka mafuta. Ghala la Malawi Cargo lilianza tarehe 26 mwezi wa 5 na ghala hili la Tipa limeanza tarehe 9 mwezi wa 6. Sasa kwenye maghala ya mafuta, wale wafanyabiashara wa mafuta au tunawaita OMC, Oil Marketing Companies, huwa wanakuwa na mafuta ya aina mbili, mafuta yanayotumika humu nchini na mafuta ambayo yanakuwa yanasafirishwa kwenye nchi jirani zisizokuwa na bandari, tunaita transit cargo. Idadi au wingi wa mafuta hayo, kuna taasisi ya serikali inaitwa PBPA wanajua. Sasa kwenye ghala moja yako mafuta ya aina zote mbili. Ni kwamba mafuta yote yanayoingia nchini ni lazima yaweze kukidhi viwango vya nchi sambamba na viwango vya East Africa. Kwa hiyo mafuta yote ni aina moja, na mule ndani kuna mafuta yanayotumika nchini na mafuta yanayokwenda kwenye nchi jirani. Kwa hiyo kuweka vinasaba kwenye matanki haikuwa rahisi kwa sababu kuna mafuta ambayo hayatuhusu sisi. Na hivyo vinasaba viliamriwa viwekwe kwenye magari yanayokuwa yamepakia mafuta kwa ajili ya kwenda kwenye soko humu ndani. Kazi ya vinasaba kubwa ni kulinda ubora. Kulinda ubora, hiyo ni kazi pia TBS tulikuwa tunafanya kwa sheria yetu ya viwango ya 130, ambapo tulikuwa tunaangalia ubora wa mafuta, shehena za mafuta kabla hazijashushwa bandarini kwa kuangalia compliance na kiwango. Kwa hiyo shughuli hii ya kuweka vinasaba ni kwamba tumekwenda extra mile kwenye downstream mpaka kwenye usambazaji, na tunaifanya hii kazi kwa ruksa ya sheria ya viwango kwa sababu ni ubora pia kuweka vinasaba, lakini tunaifanya kama huduma kwa wenzetu wa EWURA, Energy and Water Utilities Regulatory Authority. Na tunachokifanya tunaweka kinasaba ambacho kinajulikana concentration yake, halafu tunaweza kwenda kurecover au kukiangalia huko kama kuna kitu chochote kimetokea wakati tumeweka kinasaba kwenye mafuta. Kinasaba ni nini? Kinasaba ni kemikali ndugu zangu, na ni kemikali ambayo inashabihiana na mafuta. Yaani ukiichanganya kwenye mafuta, mafuta yanabakia kuwa na ubora wake ule ule, lakini kile tulichokiweka ndani sisi tunajua tumekiweka kwa kiasi gani na kina kipimo chake.
Kiasi kwamba ukifanya chochote kwenye kinasaba hicho, tuna teknolojia ya kuweza kujua kilichofanyika. Kwa hiyo mafuta ambayo yanatumika nchini yoyote kwa sheria ya Petroleum Act na marking ambayo pia ina kanuni zake kule EWURA, mtu yoyote haruhusiwi kuuza mafuta yasiyokuwa na kinasaba katika soko, nikimaanisha kwamba kwenye petrol stations. Kwa hiyo basi tunaweka kinasaba kile kwa uhakika, efficiency and correct. Tunavyoweka kinasaba kile huwa tunaweza kujua kinasaba hiki tumekiweka kwa kiwango gani. Kwa hiyo mtu akiweza kuchanganya na mafuta ya aina yoyote yale ambayo labda kwa mfano uchanganye mafuta ya taa na mafuta ya diesel, huko mtaani inajulikana kama uchakachuaji, tutajua kwa sababu ubora wa mafuta utabadilika na pia kile kinasaba kitakuwa diluted, yani kitakuwa hakipo kwenye kiwango kile kilichowekwa. Kwa hiyo kwa teknolojia hii ya kwenda kutambua, tutajua kabisa ni kwa kiasi gani cha mafuta ambacho umechanganya na yale mafuta tuliyowekea kinasaba, ambapo baada ya kuchanganya sisi tunaweza tukapata taarifa ambayo taasisi nyingine za serikali zinaweza zikaitumia katika labda kwa mfano TRA wanaweza wakajua ni kwa kiasi gani umechanganya mafuta kiasi gani ambayo labda alikuwa ni ya transit cargo, maanake hayana kodi. Kwa hiyo watajua ni kodi kiasi gani umekimbia, si ndio? Na tutajua umeadulterate au umeachakachua yale mafuta ambayo yalikuwa na ubora wake kwa kiasi gani. Kwa hiyo kuna baadhi ya viwango vya ubora mule ndani kwenye mafuta vitakuwa sio sahihi, na taasisi ambayo inashughulika na issue hiyo katika kuregulate huko kwenye downstream ni EWURA. Kwa hiyo information hiyo wataitumia pia kuweza kukuadhibu kulingana na sheria, taratibu na kanuni zao. Sasa kinasaba mule kwenye mafuta sisi tunakiweka mpaka sasa hivi kwa manual, yani tunakiweka kwa kupima kwenye cylinders, then tunakuwa tunajua kwenye lori linalokwenda mkoani lina vyumba na vile vyumba vina ujazo, kwa sababu kinasaba kinawekwa kwa ujazo fulani ili ujue concentration kiasi gani utaweka ili uweze kurecover kile kiasi kinachohusika. Kwa hiyo tunaweka kwa kila chumba manual, then baada ya hapo huduma yetu ya pili tunaenda kumpatia EWURA kwa kuweza kumpa teknolojia tambuzi ya kuangalia ni kiasi gani mule kipo ili kuona yeye aweze kufanya kazi, kumrahisishia aweze kufanya kazi ya kuamua. Sasa vinasaba kwa vyenyewe viko vya aina mbili. Kuna vinasaba ambavyo watu hapo zamani waliweza kuviangalia kwa macho, au tunaita biomarkers, vilikuwa vina rangi. Sasa vile vinasaba kwa teknolojia inavyokwenda vimeonekana kwamba havistahili na havikizi viwango, kwa sababu pia vinaweza vikaondolewa kwenye mafuta vikachakachuliwa, au kuna baadhi ya kemikali ambazo pia zinakuwa na rangi ambazo zinaweza zikawekwa kwenye mafuta zikawahadaa watu kwamba ni sahihi na kile kinasaba. Iliwahi kutumika huko nyuma, lakini kwa Tanzania ili prove failure toka mwaka 2010 ndo tukaenda kwenye shughuli ya kuweka kinasaba hichi. Na kinasaba kwa Kiingereza tunaita DNA, Ni yani ni kemikali ambayo ina alama isiyofutika. Kwa hiyo vinasaba vya sasa hivi ni molecular marker ambayo hata ukifanya kitu gani haiwezi kuondoka mule ndani, na ukitempa nayo kwa kuongeza kitu chochote kwenye mafuta yaliyowekwa na hicho kinasaba, utakuja kuumbuka kwenye namna tutakavyoenda kutambua. Kwa hiyo tunatumia molecular marker na tuna mashine au teknolojia tambuzi ya hiyo maka husika huko ndani. Mashine tunazotumia zinaitwa XRF, na mashine hizi zitaweza kutambua kiasi cha kinasaba ulichokiweka. Huku kwetu ndani sisi tunanunua kinasaba. Kwa hiyo kinasaba tunapokuwa tunakinunua tunatakiwa tujue kwamba kipo kwenye viwango vinavyotakiwa, na tuna maabara au tunaita quality control check. Kwa hiyo tukiwa tunanunua hiyo kinasaba tunajihakikishia kwamba kinasaba kina concentration stahiki kwa kuangalia kwenye mashine ili tuweze kukubali kinasaba, na tunafanya hivyo kila tunapochukua kinasaba mara baada ya kupewa na mzabuni wetu. Mkihitaji data zipo kwenye lab, na baadaye tukishaweka vinasaba kwenye mafuta pia na sisi kama kawaida ya hao wanaofanya biashara ya mafuta huwa tunaenda sehemu mbalimbali kuchukua mafuta hayo na kupima, kuangalia kwamba tulivyoweka kile kinasaba tumekiweka kwa usahihi. Hiyo ni maabara ambayo inaambatana na kazi hii. Lakini pia tunafanya hivyo ili yule tunayempa hiyo huduma asije akalalamika kama watamkuta huko baadaye mafuta yaliyowekewa kinasaba chake yamekuwa na kiwango ambacho ni kidogo, ambacho mimi najua kwa taasisi zingine za serikali kuna penalties au charges zinazokuwa zinaambatana na kufanya hivyo, maana yake anakuwa anakiuka msingi wa biashara.
Na ukiangalia kwetu kuna vitu vingi vinatamanisha kufanya hivyo. Unajua kuna mafuta ambayo kwa nchi zetu nyingine jirani hayana kodi, kwa mfano mafuta ya taa. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu inawatamanisha yale mafuta kurudi ndani, kwa sababu kwenye nchi husika hayana kodi na yako chini, wanakuja kuchanganya na mafuta ya huku ndani yenye kodi. Au kwa Tanzania ilivyo, tuna mpaka wa bandari ya Hindi kuanzia kaskazini huko juu mpaka kusini Mtwara kule. Kwa hiyo tumepakana na nchi nyingi sana, na hiyo bandari kuna bandari ambazo ni bubu, hazitambuliki katika sheria na taratibu, na wafanyabiashara pia wasiokuwa waaminifu wanaweza wakafanya smuggling, wakaingiza mafuta ambayo sio ya ndani huko. Kwa hiyo kwa kinasaba hichi tutaweza kuweza kutambua yakifika kule kwenye soko. Lakini sambamba na hivyo huwa kuna unajua hizi nchi tulivyo, nchi zina tax regimes tofauti, kodi zimetofautiana nchi na nchi. Kumbe kuna nchi ambayo kodi labda ya mafuta iko chini kuliko kwetu. Mfanyabiashara akileta kwetu itamsaidia kupata pesa kwa haraka, kwa tamaa. Na ikumbuke tu kwa kodi ya mafuta kwa hapa nchini ni shilingi 800 kwa lita. Kwa hiyo mtu akifanikiwa tu kuingiza lita 100,000 ambazo hazijalipiwa kodi, obviously ana faida ya milioni 80. Hivyo vitu kwa taasisi zingine data zipo zinazoonyesha hivyo, na watu wamekuwa wakiadhibiwa kwa kufanya biashara hivyo. Kwa hiyo kwa zoezi hili kwanza, kabla hapa kwa miaka 10 iliyopita ilikuwa linafanywa na taasisi isiyokuwa ya serikali. Ina maana kwa mapato yote haya yalikuwa yanaenda kwa taasisi hiyo, hakuwa anaenda serikalini kabisa. Labda serikali ilikuwa inapata kodi kwa hiyo taasisi, nikimaanisha kwamba labda VAT na corporate tax, ambayo corporate tax inajulikana ni kodi aina gani. Ni kodi ambayo serikali, kampuni husika itakupa baada ya kutoa matumizi yake yote. Yeye ndo anakwambia baada ya kutoa kila kitu chake kwamba profit aliyopata ni hii, then uchukue 30%. Lakini kwa serikali kufanya hivi na taasisi binafsi kufanya hii kazi, nafikiri serikali imeweza kuangalia kwa jicho la tatu. Hii kazi ya kuweka vinasaba kwenye mafuta ina uhusiano mkubwa sana na usalama wa nchi. Mtu akiweza kama ni kampuni binafsi akiweza kuweza kusmuggle au kugawa kile kinasaba kwa watu wasiohusika, nchi inakuwa inateteleka kwa sababu kiuchumi inakosa mapato yake yenyewe. Na pia kama mafuta yatakuwa hayana ubora, mafuta yanatumika na vyombo vingi sana. Unaweza ukasema kwani gari langu likiharibika shida ni nini? Gari lako ili ulinunue huko na kuliagiza, unaagiza kwa dola. Dola inatoka BOT. Kwa hiyo serikali inatoa pesa zake za kigeni kwa ajili ya kwenda kununulia vipuri vilivyoharibika kwa sababu ya mafuta kutokuwa bora. Sasa sisi kama serikali, na serikali inajulikana ina sheria, taratibu na kanuni, kwa kazi hii mimi ninavyoona, kwa kosa lolote lile maana yake unakuwa unaihujumu nchi, na makosa ya kihujumu uchumi kila mtu anafahamu yanakuwaje. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kujivunia kazi hii kufanywa na taasisi ya serikali ambayo serikali kama serikali inamsevu Mtanzania wa mwisho kabisa. Sasa baada ya kueleza maneno hayo machache kuhusu namna nzima ya kazi tunavyoifanya na tunakwenda vipi kuwasaidia taasisi zingine pia ziweze kufanya kazi zao zikiwa ni kazi za reinforcement au za regulation, mimi kwa kuongezea katika utambuzi wa vinasaba, nimesema sisi tuna maabara huku ndani kwa ajili ya kucontrol quality ya kinasaba tunachokipokea na kuangalia ubora wa kazi yetu kama tunachokifanya kinahiji viwango. Hicho ni kitambuzi cha kwanza. EWURA wakati wanatupatia hii kazi kwa mujibu wa hadidu zao za rejea au TORs, wao wanahitaji walau ving'amuzi vitatu. Kwa hiyo kuna ving'amuzi viwili ambavyo tulivikabidhi EWURA tarehe 12 mwezi wa 6, ikiwa ni siku ya Jumamosi, kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, na tayari tuko na ving'amuzi vingine viwili ambavyo vimekuwa fixed kwenye mobile vans, yani ni maabara zinazotembea. Tumefanya hivyo kwa nini? Vile vifaa vinataka vikae kwenye gari, mule ndani gari liweze kusafiri throughout Tanzania, kwa sababu vituo vya mafuta viko Tanzania nzima, kwenye nchi zenye barabara, kwenye mikoa na sehemu zenye barabara ya lami na barabara ambazo ni viwango vya kokoto au ardhi. Kwa hiyo gari liweze kufika kule na lifanye kazi na litoe majibu instantly huko inapokuja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna ving'amuzi vitano kwa ajili ya kufanya service hiyo, vitatu vikiwa ni kwa ajili ya ndugu zetu wa EWURA, kimoja ni Quality Control Lab Na kimoja kinabaki au hivyo viwili, kwa sababu wale wanahitaji viwili, then kimoja kinakuwa ni backup au standby. Kikitokea kitu kimeharibika kule, tunaweza tukawapa hicho kingamuzi kingine kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Na sisi huku ndani kingamuzi kimoja kwa shughuli yoyote ambayo itatokea hapo. Vitu hivi vyote vimefanyika kuanzia tarehe 28 mwezi wa 4 mpaka tunavyoongea, vikiwa vimenunuliwa kwa bajeti ambayo tunasema ni emergency and unplanned procurement, kwa sababu hatukufuasi hii kazi. Lakini tumejipanga kwa mpango wa muda mrefu tayari kwa bajeti ya serikali itaanza tarehe 1 mwezi wa 7, tutaendelea kununua ving'amuzi vingi kadiri iwezekanavyo. Tuna mpango wa muda mrefu kuweka ving'amuzi kwenye kanda 6 tofauti, na ni ving'amuzi vya maabara kwenda kuangalia ubora kwa hiari. Huchajiwi na chochote. Ukitoka kujaza mafuta yako, umesafiri kutoka hapa hadi Iringa, ukifika Iringa utakuta kuna maabara kule Makambako ya kanda ya nyanda za juu kusini. Ukaangalia ubora wako, ujiridhishe kabla hawajakukuta watu ambao wanafanya compliance check kufanya vitu hivyo. Na labda kwa haraka haraka tu, gharama ya kingamuzi kimoja sio chini ya dola 100,000. Hiyo ni milioni 230. Kwa hiyo tukiongelea vingamuzi 10 ni 2.3 bilioni. Unaweza ukaona ni uwekezaji mkubwa wa aina gani unaofanyika. Lakini uwekezaji huu lazima upate baraka za bunge, nikimaanisha kwamba ni budget. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi tulionayo mpaka sasa hivi. Kubwa, ndugu waandishi wa habari, ni vitendea kazi kupatikana kwa wakati. Unajua serikali ina taratibu zake na kanuni. Hata manunuzi unaweza ukaona sisi tumeingiza bilioni 6.5, lakini hata kutumia shilingi moja hapo ni lazima upate ridhaa ya taratibu za serikali. Unaona vitendea kazi sio vya kutosha. Kwa mfano magari, wenzetu waliokuwa wanafanya shughuli hii kwenye operations tu walikuwa na magari 5. Sisi tuna magari mawili kwenye site na gari moja kwa ajili ya kuzunguka Tanga na Mtwara kupeleka vinasaba. Kwa hiyo ni gari 3, lakini hii inasababishwa na kufuata kanuni, yani taratibu za manunuzi. Vitendea kazi vingine tukiongelea seals, tukiongelea huko ndani tuna vitu vya mpango wa muda mrefu. Kwa mfano tunatakiwa kwenye depot zote tu tuna cameras ambapo tutamwezesha hata mkuu wa taasisi kuweza kuona kila kinachoendelea huko, nani anafanya kazi, kitu gani kinaweza kuwa ni security, si ndio? Kwa hivyo vitu vyote vinahusiana na manunuzi. Kuna automation system, kuweka mitandao ya anayefanya kazi afanye kazi pale, awe na kompyuta yake, kila unachokifanya taarifa unavyoitype tu iweze kwenda kwa wenzetu ambao tunawezesha waweze kufanya maamuzi, labda na mkuu wa taasisi aweze kuona hivyo vitu. Kwa hiyo vitu vingi vinakwenda taratibu kwa sababu ya kufuata sheria na kanuni. Na mnajua usipofuata taratibu hizo, akija mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, mtapatiwa hati chafu. Kwa hiyo ni lazima tu comply na sheria zilizopo za utumishi wa umma. Karibu.
Asante. Mimi nataka kufahamu, umetuambia kwamba bilioni 6.5 ni fedha ambazo mmeziingiza tangu mwanzo kufanya hili zoezi. Nataka kufahamu takwimu zinaonyesha kabla mjaanza kufanya hili, ni kiasi gani ambacho kilikuwa kinapotea.
Kwa zoezi hili likifanyika kwa average ya lita milioni 11 kwa siku. Kwa siku tuna mafuta yanayotumika hapa nchini yana range kuanzia lita milioni 9 mpaka milioni 12. Kwa hiyo ukichukua average, sisi toka tumeanza kufanya kwa takwimu nilizosema za lita milioni 4,664,215,825, ukigawia kwa miezi miwili net ambazo ni siku 60. Kwa hiyo kwa siku utapata tunafanya lita milioni 11. Milioni 11 mara 14 kwa mwezi ni 4.6 bilioni. Kwa hiyo shughuli hii isipofanyika, kiasi kinachopotea ni kati ya bilioni 4.6 hadi bilioni 5. Ndio volumes ya biashara hii. Na kwa siku moja ni kama milioni 154. Kwa kila siku ya Mungu tukiwa deploy watu kwenda kazini huko, ina maana serikali inaingiza milioni 154 kwa wastani. Inawezekana siku moja mkaingiza milioni 250, 200, lakini ukichukua kwa wastani wa kila siku, hiyo ndo hesabu ya kwa lita milioni 11.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.